Kila mahali uongo, ya kwamba mtu ako tu hapa hapa Doni, lakini anakuambia nimefika Mihang'o stage. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, mnaenda mkesha. Pastor, uko wapi? Nimefika hapa Hamsa na kwa nyumba amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nayo imekuwa hatari wapendwa. Hata tu watu wenye wanajiita wamefika kiwango fulani kwa uokovu na wanahubiri injili vizuri sana ni waongo. Yaani mtu anachukulia kitu kwa kitu tu ya kawaida, na tena wameweka katika viwango, wanasema hii uongo nayo hii inaweza kupeleka kuzimu, hii nayo si hii tu ni kama tu mchezo. Endelea kusema ni mchezo. Hakuna dhambi yenye tutasema kwamba yule mwenye alienda akaiba akaua, na wewe mwenye tu umesema niko tu hapa Mihang'o stage, na kumbe bado uko tao. Hata kama umesema tu niko Mihang'o stage na uko wapi, mpendo, umeshadanganya tu. Tuseme tu kweli, uongo ubaki kuwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakuuliza Ojengi, uko wapi? Nimefika tu hapa kwa kona. Na hiyo time ako kwa TikTok kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaonekana vitu za ujinga tu vile amesema, na hata wewe unaona tu ni mchezo chezo tu mnaendelea kucheza, lakini umesema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi hapo ndio huwa tunakosania na watu wenye wanaitwa mapasta, kwa sababu vile tunakutana tu, unajua tena ujinga wao wakifika kwako tena anasahau, anakuambia huo wakati nilikuwa duni. Hapo ndio namgonga nyundo, namwambia uongo katika utumishi utoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuachane na uongo, hata ametuambia tuache kudanganya hata watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kwa nyumba tu, mtoto anakuja, mama nataka chai, iko kwa thermos. Na kwa thermos kitu yenye iko ni maji moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uongo itabaki, hakuna kitu ingine pale. So umesema ni chai na si chai. Umesema ni chai na ni uji. Kwa sababu unajua ukisema ni uji hata kunywa. Sasa hapo sema kama umesema ukweli ama uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu yenye tunafanya kama Wakristo tuangalie. Unajua tuna dhambi zingine tunaangalia hizo, hata ule mtu mwenye ako karibu na wewe hakuna vile atakufanya. Unajua ukiiba watakugonga. Ukifanya usharati uko na mke wa mtu, wakikupata watakuua. Lakini sasa unasema hii ya uongo hata wenye wako karibu na mimi hakuna mwenye ataelewa kitu yenye nafanya. Unaendelea na uongo. Utadanganya maisha yako na utaenda kuzimu, na umehubiri, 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 kumbe yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe makini, tusifanye uongo kufurahisha watu. Hata katika ibada wapendwa, hata vile tuko katika hii kanisa, inaweza fika wakati hii kanisa ijae mpaka tupanue mpaka zile nyumba za huko zote, iende mpaka huko. Sasa huo wakati ukifika, ndio unaonanga tuna wale wasichana warembo wanakujanga kwa sababu ya biashara. Anakuja na amekunja mdomo, imeangalia huko. Pastor anasema touch, mpaka anafanya ameanguka huko. Akiamka pale anasema hii Mungu ameniponya, Mungu ameniponya. Mungu. Na watu wanaanza kusherekea yani, lakini huu ujinga wapendwa. Hiyo yani kanisa imeingiwa na uongo tu. Nataka kuambia hao watu wote wenye wananisikiza, hiyo inakuanga biashara. Na hao watu ukiwafuatilia wako na ofisi yao usiku wanapatana, ikifika mchana wanafanya vituko, sisi tunatoa pesa, wanaenda wanagawana tena kulingana na yule mwenye alikuja na maono. Pastor ndiye alikuja na hilo jambo, yeye ndiye anapata pesa mingi, na wengine pia wako hapo wanaendelea hivyo. Uongo makanisani. Kwa hiyo katika kila jambo tuwe makini wapendwa.
Tusijiingize katika vitu zenye tunajua kwamba zitakuja kutuletea shida katika maisha yetu. Ndiposa hata ametuambia kwamba hata watoto wetu, ule wakati wenye tunaendelea kusema ukweli, watoto wetu wanakuwa katika ukweli. Lakini ukiendelea kusema uongo, babaki kuja, babaki kuja, mwambie anko ndiye amekuwa anko. Siku moja italipuka, utasikia tu baba tena ule anko mwenye huwa anakuja hajakuja leo, mwenye amekuja ni mwingine. Na ukiangalia environment iko hapo, hata mume wako anajua vizuri hakuna anko mwenye uko na yeye hii area. Ulimwambia tu anko mmoja ako Mombasa na yako Nairobi. Sasa kujinasua hapo, mpendwa, itabidi usema kwamba ulirogwa na watu wa kwenu wakavunja ndoa yako, na wewe ndio umejiroga. Uongo. Tuna uongo wenye ilitokea siku moja. Hii tu ni story nawapatia ili niwatoe katika akili za uongo. Jamaa alipewa kazi ya kutengeneza jeneza hapa Matopeni. Wale watu wameshamlipa pesa, wamengojea mtoto wao, walikuwa waende wapeleke mtoto ushago, wazike mtoto. Sasa ikafika siku ya kuendea sanduku, wanachukua sanduku asubuhi, jioni wanaenda kuchukua mwili wapeleke. Jamaa alitumia pesa kwa vitu zake, hata hajai nunua mbao, hata mbao moja. Sasa walipofika kwa nyumba, wakaulizia, alimaliza, hawakumpata. Alijua, alisikia sauti akachomoka, akaingia chini ya kitanda hivi. Wakauliza mke wake, alimaliza ile sanduku? Akasema hata mimi sijui, hata sijui penye ameenda. Sasa wakaanza kujiuliza, wakipiga simu ni mteja. Kitu yenye walifanya, waliendelea kukaa pale wakipiga story. Sasa kale kama mtoto kadogo tu wanapenda kucheza na babake, ni kama mtoto alikuwa amengojea ngojea, amechoka na anajua babake akasikia tu baba, sukuje sukuje, baba wewe toka hapo, wageni waka hapo. Alitoka ameaibika, hajatengeneza sanduku. Huyo mtu ni kuingia tu kwa polisi. Kwa sababu gani? Uongo. Tuwe makini wapendwa, hata kwa ndoa zetu, hasa ndoa zimevunjika kwa sababu ya uongo. Mume anasema tu vizuri, hao watu wenye wanapenda Man U na Arsenal, anatoka saa 3 anasema leo Arsenal itaua, leo Arsenal itaua. Kumbe anasema kwenda kuua mke wa mtu. Aende huko kuwatch ball, anaenda kwa wake wa watu. Hizo ndio tabia zenye watu wako nazo. Anadanganya mke wake vizuri, naenda ku Arsenal. Hata mke wake anajuanga ni fan wa Arsenal, kumbe hajaelewa Arsenal yenyewe. Mwishowe mke atakuja akushike, unapata ndoa inavunjika pale. Kwa hivyo katika ile madhara ya uongo, kama mwingine aliyewekwa juu ya balcony, baada hapa Matopeni, anakutwa na mke wa mtu. Ule jamaa akamwambia, wewe, mimi sitakupiga, mimi sitakuumiza, wewe toa tu.